Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
They say, "Jacob, you're talking so much emphasis," and I say, "No, I used to do this on the Big Five ya SNS, Simulizi na Sauti." Oh my Yahweh, you are warmly welcome kwenye The Big Five. Hapa naziminya story tano heavy za wiki kwenye hizi mambo za maburudani worldwide. And starting with number 5, the mambo rap artist toka kundi la Migos, Bwana Quavo Huncho pamoja na mpenzi wake Sarah T huenda wakafunga ndoa siku za hivi karibuni. Hii ni info ambayo imevujishwa na Bwana Quavo mwenyewe ambaye on the weekend yeye pamoja na mpenzi wake Sarah T walikuwa Atlanta kuhudhuria sherehe ya harusi ya dada yake Quavo aitwaye Kashara. Na mwanadada huyu Kashara kupitia Insta story aliweka video clip ikimuonesha kaka yake aitwaye Quavo pamoja na mpenzi wake Sarah T wakiwa pamoja kwenye sherehe hiyo wakionekana kuwa watu wa furaha, na kwenye caption akaandika "She caught", akimaanisha kuwa mwanadada Sarah T ameonekana kukolea na kukamatika kabisa kwa Huncho. And that was not a story, the big story ilikuja baada ya Quavo kurepost video hiyo na kuandika caption isemayo "Guess with the next", akimaanisha kuwa baada ya dada yake kufunga ndoa ni zamu yao sasa ndoa yao kufata. Na haikuishia hapo, mwanadada Sarah T akashusha comment iliyosema "Yes sir", akimaanisha kukubaliana na bwana Quavo. Quavo Huncho mwenye umri wa miaka 28 pamoja na mwanadada Sarah T mwenye umri wa miaka 25 wamekuwa kwenye mahusiano for a while, na haijaishia hapo. Hii couple imeteam up kwenye kazi tofauti tofauti za muziki ikiwemo moja ya kolabo bora iitwayo Too Much Chef. Hii ni kawaida kwa mastaa wanapodate kuona wakishirikiana kwenye kazi zao za muziki. Hii tumeiona back in that time kwa Meek Mill pamoja na Nicki Minaj, tumekuwa tukiona kwa Beyonce pamoja na Jay-Z, and that time Jhené Aiko alipokuwa akidate na bwana Big Sean, na kwa hapa Bongo tumeiona kwa Navy Kenzo, Vanessa Mdee pamoja na Jux na couple zingine ambazo zimekuwa zikidate, lakini kutokana na kuwa wote wanafanya muziki basi lazima watoe dude moja au zaidi. It's all about love, it's all about money. Tunasubiri kuona bwana Quavo akiwa ndani ya suti na mwanadada Sarah T akiwa ndani ya shera. And story number 4 inatoka kwa Lil Wayne, msanii ambaye amepitia mambo mengi magumu kipindi cha hapa nyuma kidogo, lakini yote kwa sasa tunaona ni mpito. Huyu jamaa ilifikia hatua akashuka kimuziki kutokana na kuchelewesha kuachiwa kwa album yake chini ya record label ya YMCMB chini ya Birdman, lakini pia huyu jamaa kutokana na matumizi mabaya ya madawa pamoja na vinywaji vikali ilifikia hatua akawa anazimia kwa muda mrefu na kupelekea kuwa na cancel baadhi ya shows ambazo alikuwa akiziandaa ama alikuwa akitakiwa kuziperform. Hicho chote kilikuwa ni kipindi cha mpito, na hata album ya The Carter 5 ilipotoka, jamaa alidhihirisha kuwa bado ni mnoma kwenye muziki, japokuwa album ya The Carter 5 ilitoka kwenye muda ambao tayari amekuta muziki umebadilika, ila alidhihirisha kuwa bado ni mnoma kutokana na hits ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye album hiyo. Kupitia The Carter 5 kulikuwa kuna hits kama Mona Lisa alompa shavu Kendrick Lamar na April alompa shavu Swizz Beatz. Hizi ndo hits ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye album ya The Carter 5. And that was not a story. Story toka kwa Lil Wayne ni ujio wa show yake itakayofanyika New Orleans, Los Angeles, September. Show inaitwa Lil Louisiana Festival. Hii ni show ambayo huandaliwa na Lil Wayne mwenyewe na upiga performance ya ajabu sana akipewa push na baadhi ya wasanii wa hip hop. Na kutokana kuwa Lil Louisiana Festival itakayofanyika Septemba 7 mwaka huu itakuwa imefanyika kwa mara ya 5. Sasa Mwamba ametoa listi ya wasanii ambao watajoin na yeye, ambapo kwenye hii listi yupo Meek Mill, Travis Scott, Trey Songz and Megan Thee Stallion. Lil Wayne ameonekana kuipania hii show, kwani eneo ambalo show itafanyika Lakefront Arena litafanyiwa upanuzi mara mbili ili kujaza idadi kubwa ya mashabiki. Tayari tickets zimeanza kuuzwa tangu Mei 31, and that was Lil Wayne pamoja na tamasha lake. And now let's jump to the story number 3. Hii inatoka kwa Australian female rapper Iggy Azelia ambaye amefuta akaunti yake ya Instagram na Twitter baada ya kubaini kuvuja kwa picha zake za utupu ambazo alizipiga mwaka 2016 na GQ Australian Magazine. Hizi ni picha ambazo zilipigwa kwenye behind the scene alipokuwa akipiga picha za jarida hilo, na huenda Iggy akafungua mashtaka kutokana na kuvujishwa kwa picha hizi. Kwenye moja ya statement zake, Iggy amesema kuwa hakukuwa na umuhimu wowote wa kuzitunza picha hizo, kwani picha ambazo zilikuwa zinatakiwa kutokea kwenye cover tayari zilikuwa zimeshachaguliwa, na kusema kuwa kitendo hichi ni cha udhalilishaji.
Na imemfanya yeye kama mtoto wa kike jamii kumchukulia negative, na tayari Iggy ameplani kufanya uchunguzi wa nani muhusika na kufungua mashtaka. Mmoja wa wapiga picha toka kwenye hili jarida, Bwana Nino Munes, amesema kuwa picha hizi ziliibiwa na kitendo cha kuvujishwa picha hizi mtandaoni ni kinyume cha sheria. Though tayari ameshakutana na haya maswahibu, ila Iggy Azalea alikuwa mbioni kuishusha albamu yake itwayo In My Defense kupitia lebo yake mwenyewe ya Bad Dreams Records, na tayari ngoma mbili kupitia hii album zimetoka, Sarah Walker and Started. And that was Iggy Azalea info. And now let's back to story number 2, 50 Cent. This week huyu jamaa amekaa sana kwenye vyombo vya habari kwa mastori ya ajabu sana, mastori ya ajabu positive. Huyu ndo legendary ambaye anajitahidi kumaintain jina lake. Hii ni tofauti na malegend wengine kama Snoop Dogg, Akon, Puff Daddy, DMX na malegend wengine. And good news toka kwa 50 Cent kwa mashabiki ambao walimisi mziki wa huyu jamaa ni kwamba ameonekana studio akifanya jambo na producer Dr. Dre pamoja na producer Scott Storch. Kupitia Twitter, 50 amethibitisha hilo na kusema kuwa took time off, then akaweka neno kali kidogo, now we back to work. Then akamtag Scott Storch, akamaliza kwa kusema we got on Dr. Dre. 50 Cent ameendelea kwa kusema kuwa Dre anapenda anachokifanya kwenye TV, but now ni time ya kurudi na kufanya maajabu kupitia muziki. Dr. Dre ni producer aliyewahi kutengeneza hit inayoishi hadi leo kwa bwana 50 Cent iitwayo In the Club, and producer Scott Storch alitengeneza hits za 50 kama Candy Shop, Just a Little Bit and Build Up. Ni miaka 5 sasa tangu 50 Cent aachie albamu yake ya mwisho ya Animal Ambition mwaka 2014, and now we are waiting kama huyu jamaa atatoa muziki ambao utaendana na hili soko la sasa. And the climax story this week ni kuhusiana na bwana Meek Mill ambaye alitoa malalamiko ya ubaguzi wa rangi kutokana na kukataliwa kuingia kwenye klabu itwayo Marcus Day Club ya Cosmopolitan Hotel Las Vegas. Hiyo ilikuwa ni Mei 25, na kutokana na kitendo hicho Meek aliamua kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kuexpose kuwa amefanyiwa ubaguzi wa rangi toka kwa walinzi wa klabu hiyo. And Friday May 31, Cosmopolitan Hotel wameomba radhi kwa kitendo kilichotokea kwa Meek Mill na kusema kuwa ni kweli hawakutumia busara kwa kitendo hicho. Meek Mill alienda kwenye klabu hiyo kama guest kwenye show iliyokuwa ikifanywa na DJ Mustard, na walinzi walitakiwa kumwambia Meek Mill hatakiwi maeneo hayo kutokana na fujo ambazo alizifanya way back kwenye hoteli hiyo. So badala ya kumwambia ukweli, wakaamua kutumia vitisho vya kumkamata pamoja na kumwambia maneno makali. Cosmopolitan Hotel ni hoteli ya kizungu ambayo inapatikana pale Las Vegas. Hivyo Meek Mill alireact another way, but baada ya kitendo hiki Swae Lee, Yogurt pamoja na Snoop Dogg walithibitisha kwa kusema kuwa Cosmopolitan Hotel yamekuwa ni mazoea kwa hoteli hiyo kuwanyanyasa watu weusi. Tayari mwanasheria wa Meek Mill Bwana Joe Tacopina ametishia kufungua mashtaka kuhusiana na vitendo vya kibaguzi toka kwenye hoteli hiyo, hasa kwa African American artist. So ngoja tuone hili movie linaishia wapi. And that was the Big Five ya SNS, Simulizi na Sauti, and I'm Jacob Medek Zedek, giant man with the magic voice. End of the story.